Inaliza, sotenge hujafa hujaumbika, inaumiza, sauti ya ulemavu inasikika, inaliza, twashike wenzetu wakihangaika, pia wao wanaweza. Jamii, viongozi, matajiri na wazazi, tuwekeni waziwazi, walemavu twapeni elimu na kazi.
Natumai hujambo mpenzi mtazamaji wa runinga ya Tawala. Ni siku nyingine tena, na siku hii ya leo tuko kidogo mahali ambapo unaona niko katika mandhari tofauti na yale ambayo pengine umezoea kuniona nayo. Na karibu sana mpenzi mtazamaji, nitakupeleka moja kwa moja hadi APDK Rehabilitation Clinic ambayo ni mahali ambapo watu ambao wanaishi na ulemavu ama watoto ambao wanaishi na ulemavu kaunti ya Mombasa na hata kaunti nyingine zilizoko hapa nchini Kenya wanafanyiwa marekebisho hapa. Na mpenzi mtazamaji, ungana nami hadi tamati kwenye makala haya maalum ya APDK Rehabilitation Clinic ili ujumuike nami na ujue hasa Rehabilitation Clinic hii ambayo inaitwa APDK inajihusisha na nini na nini hapa kaunti ya Mombasa. Mimi ni wako sio mwingine bali ni Salma binti Athmani. Ungana nami hadi tamati ya makala haya maalum ya APDK Rehabilitation Center.
Sauti ya ulemavu inasikika, inaliza, sotenge hujafa hujaumbika, inaumiza. Sauti ya ulemavu inasikika, inaliza, twashike wenzetu wakihangaika, pia wao wanaweza. Sauti ya ulemavu inasikika, inaliza, sotenge hujafa hujaumbika, inaumiza. Sauti ya ulemavu inasikika, inaliza, twashike wenzetu wakihangaika, pia wao wanaweza. Sauti ya ulemavu inawapenda, haijawatenga. Sauti ya huruma inawapenda.
Natumai hujambo mpenzi mtazamaji na karibu kwenye makala maalum ya ambayo leo tumetembelea hapa APDK, na kwa kama unavyoniona hapa niko na mrembo na atatuelezea APDK ni nini, ni nani, wanafanya nini mahali hapa. Karibu sana na nakuomba uandamane nami hadi tamati. Mimi ni wako sio mwingine bali ni yule yule Salma binti Athmani. Habari madam?
Nzuri sana, shukran sana.
Nafurahi kukuona.
Asante pia mi nafurahi na nashukuru sana kwa kututembelea. Kwa majina naitwa Gladys Koech, mi ndio programs coordinator hapa APDK. APDK in full ni Association for the Physically Disabled of Kenya, ambapo tuko na hapa Port Reitz ni Rehabilitation Clinic. APDK ilianzishwa katika mwaka wa 1958, lakini hii program yenye tuko hapa sahii ya APDK Rehabilitation Clinic ilianzishwa katika mwaka wa 1978. Mwanzo ilikuwa inaitwa APDK Polio Clinic, lakini jina likakuja likabadilishwa likawa APDK Rehabilitation Clinic, ambapo sana sana tuna shughuli ya urekebishaji wa ulemavu. Na APDK nationally tuko na 10 branches, ambapo hii Coast branch ndio the branch yenye iko kubwa zaidi, na katika Coast branch tuko na projects tatu, ambapo tuko na hii yenye tunaongelelea ya APDK Rehabilitation Clinic Port Reitz, na pia tuko na Likoni, na pia tuko na Bombolulu. Kwa hivyo branch yetu, branch office iko Bombolulu. Na sana sana hapa tunashughulikia mambo ya urekebishaji wa ulemavu kupitia njia tofauti. Kwanza kabisa tuko na departments nyingi, tuko na inpatients na pia tuko na outpatients. Na kwa inpatients tuko na watoto wenye wanatoka kila sehemu mbalimbali, na tunashughulikia nchi mzima, lakini katika Coast branch huwa tuna cover counties sita, ambapo ni Kwale, Kilifi, Mombasa yenye tuko nayo hapa, tuko na Taita Taveta na tuko na Tana River na Lamu. Tuna cover kupitia njia gani? Tunatumia our outreach mobile clinic, ambapo tuko na kwa community tuko na contact persons. Hatufanyi kazi peke yetu, tunafanya na shirika mbalimbali na washikadau wengi wenye huwa tunahusikana, ndio kuhakikisha kuwa watoto wenye wako kule mashinani wamepatikana, wameidentifyiwa, ndio tuweze kurekebisha ulemavu.
Kama bado ni changa. Kwa hivyo sisi hapa Mombasa tuko hapa based Port Reitz, lakini tuko na hizo outreaches mobile clinic zetu zenye huwa tunashirikiana na washikadau kule mashinani. Tunaelewa kuwa watoto wengi kule mashinani kuelewa kuwa ulemavu unaweza rekebishwa huwa inakuanga changamoto, lakini kwa sababu ya kucreate ile awareness kupitia washikadau tumeweza kuingia kule mashinani kabisa, ndio tuweze kuwatambua na kuwapata hawa watoto wenye wana hizo matatizo yenye inasababisha ulemavu, ndio tuweze kuwaleta katika kliniki yetu. Na hapa kliniki yetu tuko na departments tofauti venye nimetangulia kusema. Tuko na physiotherapy department, tuko na occupational therapy department, tuko na orthopedic workshop department na tuko pia na nursing department. Na hapa kwa orthopedic department ni department ambapo pia tunatengeneza vifaa vyenye watu wenye wanaishi na ulemavu wanazitumia, kama ile tuseme for example mtu ameumia amepata ajali, ama siku hizi sana sana hii lifestyle mtu amepata na diabetes, mguu umekuja ukakatwa. Sisi huwa tunatengeneza vifaa yenye inaweza kusaidia mtu mwenye ako na ulemavu aweze kujitegemea katika ziara zake za kila siku. Na hizo vifaa huwa tunategemea wafadhili ndio tuweze kununua zile vifaa. Kila kitu yenye tunafanya hapa tunategemea wafadhili. Kwa hivyo program zetu nyingi huwa tunategemea wafadhili locally wenye wako humu na pia internationally, ndio tuweze kuhakikisha kuwa program zetu zimerun. Kwa hivyo hapa katika clinic saa hii tuko na watoto 58 na wengi wao wamezaliwa na ulemavu tofauti wenye lazima warekebishwe kupitia stages fulani yenye lazima wapitie kufungwa plasta, kufanyiwa mazoezi, wengine na kupitia upasuaji. Tunafanya kazi na nani? Huwa tunashirikiana na Port Reitz District Hospital. Tunashukuru sana ushirikiano wetu na Port Reitz District Hospital, pia Bomu Hospital na pia sana sana Kinondo Hospital ambapo iko katika sehemu ya Kwale County, kwa sababu tumeandika ile uelewano ya kuwa waweze kutusaidia ndio tuweze pia kuweze kusaidia hawa watoto kufanyia upasuaji, kwa sababu hatuna ile uwezo ya kupeleka katika zile private hospitals yenye wanalipisha. Tunaelewa kuwa huyu upasuaji unagharimu pesa nyingi, kwa sababu lazima hawa watoto waletwe hapa ndani, wafanyiwe mazoezi, wakishafanyiwa upasuaji, kuna ile hali ya kufanyiwa inaitwa post-operative care services, ambapo watahitaji kufungwa plasta, kuangaliwa, kufunguliwa tena, kuangaliwa, kuangalia venye wanaendelea. Na hiyo ni process yenye inachukua muda mrefu na pia ina gharama, kwa sababu zile plasters ni gharama, ni pesa nyingi, ambapo huwa tuna approach donors tofauti ama wafadhili tofauti ndio waweze kutusaidia, ndio tuweze kuangalia yule mtoto ameweza kufanyiwa matibabu na pia akatoka hapa akiwa anatembea taratibu, akiwa ulemavu yake imeweza kurekebishwa. Na mfano ya watoto wenye tunawasaidia kupitia kurekebisha kwa ulemavu ni watoto wenye wamezaliwa na matege, watoto wenye wamezaliwa na nokni kwa Kiswahili hapa kwa lugha ya mtaa yenye sana sana watu wa huku mtaani wanaita kifungamavi, na alafu pia kuna clubfoot ambapo wanaita kiguu. Na pia wengine wenye wanazaliwa wakapata maybe ajali ya kuchomeka ikaweza kufanya huyo mguu ama mkono usiweze kutembea vizuri. Sasa sisi tunakuja kurekebisha, ndio huyo mtoto akifikisha umri fulani awe anatembea vizuri. Kwa hivyo sisi sana sana ni mpangilio yetu ni kuwa kurekebisha ulemavu kama bado ni changa. Na sana sana watoto wenye huwa tunarekebisha ni watoto kutoka miaka 0 mwaka wa kuzaliwa mpaka miaka 18. Ikishafikisha 18 na kuendelea, huwa tunafanya kitu inaitwa kuaccommodate kupitia sasa kwa kifaa.
Tuseme mtoto amezaliwa na kiguu ambapo kwa jina ingine inaitwa club foot. Isiporekebishwa, kwa sababu kule mashinani kama hakuna awareness, utapata huyo mtoto hatapata ile huduma na mapema. Unapata mtoto amefikisha miaka 18 ama 20 lakini hajapata ile services. Hatutarekebisha kupitia upasuaji, lakini tunafanya nini? Tunatengeneza kiatu yenye inaweza kuaccommodate ile mguu ndio aweze kuvaa kiatu kama sisi wenye tunavaa viatu. Na zile viatu zao haziwezi patikana Bata kama venye tukienda sokoni, tukienda mtaani Kongowea, tuna zile zenye tunauziwa, hapana, haziwezi patikana huko. Huyu mtu anakuja ama mtoto anakuja, sana sana si watoto kwa sababu watakuwa wamepitisha miaka 18. Wanakuja, wanafanyiwa need assessment, wanapimwa, alafu hiyo kiatu inatengenezwa kulingana na venye hiyo mguu inakaa. Ndio sasa tunasema tuna accommodate. For us, our role yetu sana sana ni ku make sure ku empower a person with disability. So kwa sababu tunajua kule mashinani kuna changamoto nyingi sana wanapitia, kuna ile kudhulumiwa, kuna ile inaitwa stigma, ile kurejectiwa pia kwa community. Kwa hivyo sisi huwa tunajaribu kufanya ile awareness ndio pia watu kule kwa community waweze kuaccommodate mtu mwenye ako na ulemavu hajue ako able differently. Na sasa hiyo ndio shughuli yetu sana sana muhimu. Na hapa pia tukishamaliza process ya kufanya urekebishaji, huwa tunawarefer sasa kwa mashule. Wakishaenda kwa mashule, wenye wanaweza enda kwa vocational training, tunawarefer kwa vocational training. Na ndio pia tuko unapata pia branch yetu ya Bombolulu, tuko na sana sana vifaa venye zinatengenezwa huko ni watu wenye wanaishi na ulemavu ndio wanatengeneza. Na utapata wengi walipitia katika hapa rehabilitation clinic, alafu pia ndio wakaenda kule Bombolulu so that they can be empowered. Unapata kuwa hii ndio shirika yenye imeajiri watu wenye wako na ulemavu wengi zaidi Kenya mzima. Na tunashukuru kwa sababu sana sana kwa sahi kuna changamoto nyingi kwa sababu ya COVID-19 yenye imeaffect mambo ya biashara. Sana sana wanatengeneza vifaa kama shanga, vifaa kama clothing and textile. Zenye changamoto yenye tunapata ni ile tuwa tunaomba serikali wapatie order ndio waweze kuwakinunua, ndio inaweza kusustain ile project yenye iko Bombolulu, ama pia Likoni yenye huwa tunatengeneza furnitures kama hii meza unaiona kwa hii ofisi yangu imetengenezwa na watu wenye wako na ulemavu. Kwa hivyo shirika letu tuko hapa ndio tuweze kuempower a person with disability. Sasa kama venye tuko hapa leo, ni vizuri tuende tuangalie zile departments zenye tunazo. Pia watoto, kama siku ya leo ni siku yenye muhimu sana, tumeshirikiana na watu wa Bethany Kids na Cure International wenye wanakuja kila mara kwa mara through their outreach mobile clinic kuhakikisha kufanya follow up, kuangalia wale watoto wenye wamefanyiwa surgeries. Kwa hivyo kwa hayo nashukuru sana kwa kututembelea, na sasa nitawaelekeza, tunaelekea kwa departments zenye tuko nazo hapa APDK Rehabilitation Clinic.
Asante sana Madam Gladys, na wacha tuandamane naye mpenzi mtazamaji, mimi na wewe na yeye tuandamane na yeye moja kwa moja hadi kwa zile department ambazo wamesema wako nazo hapa kama APDK Rehabilitation. Basi mpenzi mtazamaji, usiende mbali, tuandamane moja kwa moja hadi huko.
Sauti ya ulemavu inasikika, inaliza, usitenge hujafa hujaumbika, inaumiza. Sauti ya ulemavu inasikika, inaliza, tuwashike wenzetu wakihangaika, pia wao wanaweza. Jamii, viongozi, matajiri na wazazi, tuwekeni waziwazi, walemavu twapeni elimu na kazi. Usijione hauna kasoro, ukadhani wao ndo wamejitakia. Shida, mateso na migogoro wanayoyapitia kwenye hii dunia. Tusiwawache, tusiwatenge, furaha wapate, wasijisi wanyonge. Usijione hauna kasoro, ukadhani wao ndo wamejitakia. Shida, mateso na migogoro.
Kama Tulivyoelezewa hapo awali ya kwamba APDK Rehabilitation Center iko na department tofauti tofauti. Kama unavyoniona hapa, niko katika nursing department, na kwa sababu ni nursing department na kila department ya hapa APDK Rehabilitation Center iko na msimamizi wake, na mkono wangu wa kulia hapa niko na madam ambaye atatuelezea nursing department wanafanya nini haswa wakiwa hapa na hawa watoto. Karibu sana na nafurahi kukuona. Habari yako?
Mzuri sana, nashukuru sana. Kwa majina naitwa Julia Kamau. Mimi ni matron hapa APDK na tunahudumia watoto kutoka outpatient na inpatient departments. Tuko na watoto 58 in total inpatients. Sasa wale wa outpatients ni wale wanatoka from other departments, wanakuja, for example, kama wanahitaji kufanyiwa kuoshwa vidonda ama wanataka dawa, sisi ndio tunawahudumia hapa, tunawafanyia dressing hapa kwetu. Sasa na hao nao wa inpatients ni wale wanafanyiwa surgeries, wanafanyiwa upasuaji. So wakija wakitoka manyumbani kule vijijini, wakija hapa tunawatayarisha, tunawafanyia preparation ya kufanyiwa surgery, kama ni kupimwa damu, kupigwa picha, hiyo yote tunafanya hapa kwanza. Alafu ndio sasa akishamaliza kufanyiwa hizo preparations, anaenda hiyo, tunamtuma kwa hiyo hospitali. Na akifanyiwa sasa, wakirudi hapa, sasa hapo ndio kazi yetu inaanza sasa. Tutaangalia yule mtoto, madawa aendelee nayo, manake huwa wako on treatment, wanapatiwa antibiotics na painkillers kwa sababu ya maumivu. Na pia kile kidonda lazima tukae tukiangalia ndio kipone vizuri. Kama ni wa kutolewa nyuzi, stitches, ni sisi ndio huwa tunatoa. So we take care na tu, yani ile kidonda isipone ikiwa mbaya. Sasa wakishamaliziwa kule kupona kidonda, wataendelea na mazoezi kwa department ya physiotherapy. Sasa hapa kuna wale pia wanakuwa wagonjwa. Wakiwa wagonjwa, sisi ndio tunawahudumia. Either tuna refer to Port Reitz Hospital, wanaandikiwa dawa, madawa tuko nayo, tunaendelea kuwatibu mpaka wanapona. Na hapa huwa tuna wodi tatu zote. Kama hii wodi niko saa hii, tuna watoto wadogo 39. So hawa watoto tunaweka between 3 and 8 years kwa hii wodi sasa hii niko ndio tunaweka hapa. Alafu hizo zingine tunaweka hawa wakubwa kulingana na ages, na kuna pia ya boys ward pia. Sasa wakija hapa saa ingine huwa tuna changamoto. Manake wengine wanatoka kule mashinani, kule vijijini in the interior. So wanakuja wakiwa na shida zingine, tukiseme kama skin diseases, tunaona wale wanashikwa na upele, wengine wanakuja wakiwa na malnutrition, wengine wanakuja wakiwa na other mashilingi. Sasa hao wote tunawahudumia. Wale wanakuja wakiwa underweight pia wanaonekana na nutritionist wetu, wanapimwa kilo, wanapimwa tuone ile kilo zao. Kama anahitaji ile lishe special diet, pia tunayo hapa, wanapewa for a month. Tunakaa na wao, tunaendelea kuwatibu mpaka tuone ile kilo imepanda juu. Sasa na hao wengine nao tunaendelea kukaa nao mpaka wapone. Wanachukua muda, hawaponi ati haraka haraka hivyo. Wanaweza kaa hata mpaka miezi 6. Cause akishatolewa ile plaster, ataanza kutrainiwa, kufundishwa tena kutembea. Na hiyo pia huwa inachukua muda. Kwa hivyo watoto wetu huwa tunakaa nao sana. Yes.
Pengine utuonyeshe mfano hao watoto ambao wako hapa.
Naweza nikaonyesha huyu mmoja hapa. Huyu anaitwa Lewis. Huyu hata last year tulikuwa naye. Alifanyiwa upasuaji na kukawa kuna shida kidogo. Sasa akarudiwa tena mwaka huu tena akaenda akafanyiwa, na tunawapeleka Kijabe. Alikuwa na condition inaitwa club foot. Ile mtoto anazaliwa na miguu ikiwa imejikunja. So akaenda amefanyiwa surgery kule Kijabe. Sasa tunaendelea kutibu na huo mguu unaendelea vizuri. Sasa hicho kidonda chake pia kimepona vizuri, na akishapona vizuri wanapewa hata afo na wanapewa boots za kuvaa ndio aanze ule mguu ndio ukae vizuri. Sasa huyu ni mmoja wao. Na tunaona anaendelea vizuri. Yes.
Kazi nzuri sana mwafanya madam, na hongera sana kwenu.
Yes.
Haya, sijui kama kuna mwingine ama na huyu naona hana bandage wala hana chochote.
Huyu naye pia hata huyu alikuja last year, naye alikuwa na condition hapo, si kama ya huyu. Huyu alikuwa amefunjika mguu kitambo, sasa ukapona vibaya. So alipokuja ikabidi sasa afanyiwe upasuaji, waangalie ule mguu mahali ulikuwa umepona vibaya, na hiyo operation inaitwa ORIF, wanafungua, wanaweka chuma ndio warekebishe ule mfupa. Akawekwa hiyo chuma, tukakaa naye tukahudumia mpaka kidonda kikapona. Sasa alipopona tumemrudisha tena safari ya pili, akatolewa hiyo chuma. Sasa tulipotoa chuma, sasa anaendelea kutrainiwa kujaribu kusimama atembee mwenyewe. Yes.
Nimeona, nilikuwa nashangaa ama huyu si mgonjwa tunaweza kimbia na yeye.
Hapana. Sasa huyu anatumia wheelchair manake bado hajaanza kutembea vizuri.
Oh, sawa sawa. Asante sana madam, na nasema tena hongera na ni kazi nzuri sana hiyo mafanya. Basi mpenzi mtazamaji, umejisikilia na umejionea ile kazi ambayo wanafanya kwa hii department ya nursing department. Na kama tulivyoambiwa hapo awali ni kwamba hapa kuna department nyingi tofauti tofauti. Basi usichoke mpenzi mtazamaji, maana tuandamane pamoja ili tuangalie. Tushaona vile nursing department wanafanya na watoto walionao hapa ni wangapi, na ametueleza pia kuhusiana na wards, lakini bado kuna zile zingine ambazo hatujazijua. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, na kuomba uungane nami na uandamane nasi guu mosi guu pili hadi kule kwengine tujue hasa ni nini ambacho APDK Rehabilitation Center wanafanya mbali na nursing department.
Jamii, viongozi, matajiri na wazazi, tuwekeni waziwazi, walemavu twapeni elimu na kazi. Usijione hauna kasoro, ukadhani wao ndo wamejitakia. Shida, mateso na migogoro wanayoyapitia kwenye hii dunia. Tusiwawache, tusiwatenge, furaha wapate, wasijisi wanyonge. Usijione hauna kasoro, ukadhani wao ndo wamejitakia. Shida, mateso na migogoro wanayoyapitia kwenye hii dunia. Sauti ya ulemavu inasikika.
Mpenzi mtazamaji, kama tulivyosema hapo awali, tulikuwa tunaenda section moja hadi nyingine, na tumetoka Children's Ward na hapa tulipo inaitwa Girls Ward, na mhusika atazidi kutuelezea kama Girls Ward inadili na nini na ni kina nani wanafaa kuwa hapa. Naam.
Hii ni girls ward kama vile umeelezewa, na sana sana tunaweka wasichana. Lakini sasa kwa sababu ya tumepata wagonjwa wengi na tunapata from different parts of the country, sasa ndio maana tuna mpaka watoto wadogo, ni mchanganyiko. Hii ward inatakikana iwe na kama wagonjwa 15, but saa hii tuko na 20 hivi. Sasa hapa tuko na different conditions. Na ni kama wale tu wale watoto wadogo, but pia hata huku kuna hizo hizo conditions pia. So ningependa tuongee na mama moja hapa mwenye mtoto wake alikuja hapa akiwa na shida na akafanyiwa upasuaji, atuelezee vile anasikia ama vile tumemhudumia.
Haya, sawa sawa. Basi mpenzi mtazamaji, ungana nasi tujue mama huyu mtoto wake alikuja akiwa hali gani na mpaka saa hii imefikia wapi na anaendeleaje. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Vipi hali?
Alhamdulillah, nashukuru.
Haya, tuambie waitwa nani na mtoto wako ulikuja naye hapa akiwa vipi na mpaka kufikia saa hii anaendeleaje?
Kwa majina naitwa Mulhat Abdalla, natoka sehemu za Mpeketoni, kaunti ya Lamu. Mi nimekuja na mtoto wangu alikuwa na shida ya miguu, alikuwa hawezi kutembea vizuri. Tukaenda naye upasuaji mguu wa kwanza, tukafaulu alhamdulillah. Tumeendelea mguu wa pili, tumefaulu. Sasa hii nashukuru alhamdulillah, watembea vizuri. Sasa tunatarajia watupate hiyo tarehe ya kufanya huwa chini, lakini mpaka sasa nashukuru anaendelea vizuri.
Na umekaa hapa kwa muda gani pengine?
Hii nimekuja kutokea Februari tarehe 16. Niko hapa mpaka sasa hii, lakini nashukuru mtoto aendelea vizuri.
Kwa hivyo sasa umekaa hapa miezi 6, maana tuko mwezi wa 8.
Niko na miezi 6.
Na pengine huduma za hapa APDK wewe unaweza semaje?
Kwa huduma wanatuhudumia vizuri, kama mtoto pia akiwa mgonjwa wanamwangalia, wanatupeleka Portrees kule akapimwa, akipatikana kama ni malaria wanampatia dawa.
Yaani tunaishi vizuri kabisa, hata hakuna shida yoyote.
Shukrani sana na inshallah mtoto wako atapata. Kama ulivyoona, huyo ni Mulhad kutoka kaunti ya Lamu Mpeketoni, na hapa pia kuna mama mwingine, wacha tusikie yeye ni nani na mtoto wake alikuja akiwa vipi. Habari yako?
Nzuri sana.
Haya, tuambie wewe ni nani na mtoto wako huyu alikuwa na shida gani na umetoka kaunti gani hapa Kenya?
Kwa majina naitwa Maureen Awuor Ochieng. Mtoto wangu alikuja APDK kuanzia tarehe 26 mwezi wa 6, mwezi wa 5 mpaka saa hii. Alikuja akiwa miguu inagongana hivi. Lakini nashukuru Mungu mtoto nilipomleta kama mnaweza ona, saa hii miguu imenyooka na saa hii ako sawa. Ametolewa plasta na anangoja kuenda kufanyiwa x-ray kesho Port Reitz, alafu arudi aanze mazoezi atembee. Mi nimetoka kaunti ya Migori combine na Kisumu. So nilikuja huku naishi Changamwe.
Na umetoka mbali, ulijuaje APDK? APDK kwa Mombasa mpaka Migori huko, ulijuaje hapo?
APDK haiko Migori wala haiko Kisumu, lakini nilipofika Mombasa, kwa sababu naishi Mombasa, nilifanya kuelezewa na mtu, lakini vile nilifika APDK walinipokea vizuri na mtoto mpaka sasa hivi, na bado tunatarajia mapokelezi mengi zaidi kwa kuhusu mtoto ni huyu.
Asante sana, na pia Mungu atajalia mtoto wako atapona na aweze kutembea kama sisi, miguu yake ikuwe mizuri. Umesikia mpenzi mtazamaji, tumezungumza na kutoka kaunti ya Lamu na sasa tukazungumza na mmoja huyu ambaye anatoka kaunti ya Migori, na pengine kuna mwingine hapa, sijui pia yeye atatuambia ametoka kaunti gani na mtoto wake alikuwa na hali gani mpaka sasa anaendeleaje. Habari yako?
Nzuri.
Naam, utatuambia majina yako na utuambie watoka wapi na pengine mtoto wako ni yupi na alikuwa na hali ipi na mpaka saa hii anaendeleaje.
I'm Pauline Ochola from Homa Bay. I have 5 children. All were operated. So three were operated and 2 have not been operated. So I thank God for what He has done to me, because I personally, I could not do.
Sasa pengine watoto wako walifanyiwa operation walikuwa na nini?
One of them alikuwa kama ako na ricket, and the other one is she's lame, and the other one alikuwa na ricket pengine.
For how long have you been here with the three kids?
1 month and a half.
And what is the difference as in when you came with them till now?
There is a change because at this moment they can use a walker to walk, and there is a well properties in this hostel.
Asante sana, na pia tunatakia watoto wako afueni ya haraka. Amesema yeye ana watoto watatu na wote wako na hiyo shida, na nitawaomba kumaliza na mama mmoja hapa, pengine pia yeye atuambie yeye anatoka wapi na mtoto wake ama watoto wake walikuwa na shida gani. APDK Rehabilitation Center iko Kenya nzima, kwa sababu ni kama ni Kenya nzima, sio Mombasa peke yake. Kunao wale wanaodhani pengine hii center inahudumia watu wa pwani ama watu wa Mombasa peke yake, lakini ni tofauti. Na mimi na wewe tumekuwa mashahidi, maana umeona wazazi wametoka katika kaunti tofauti tofauti na wako hapa kwa huduma za watoto wao. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Atuambie mama majina yako na pengine watoka wapi?
Mimi naitwa Binti Saidi, natoka Kwale Golini.
Mtoto wako alikuwa na nini na mmekaa hapa kwa muda gani?
Mimi nimekuja tu hapa tu juzi tu, hii wiki ni ya pili. Lakini nashukuru Mungu kwa vile yule ni mjukuu, ni mtoto wa mtoto wangu wa kike. Amezaliwa akawa mtoto huyu sasa miguu yake si tunaona ni mitege ya kuwa anatembea, lakini sasa ikiwa yazidi vile watembea na wakua. Sasa nikatizama pale nikaona sina budi, nikaanzia Kwale, kuna hospitali pale yetu.
Tukaanzia pale, akapimwa pimwa pale ni daktari, lakini kwa vile hospitali inajulikana, inaonekana pia kule pia naona wanashirikiana. Sasa nikaandikiwa tu moja kwa moja, mimi ni daktari wa kule. Badala ya kupiga picha kumaliza, akaangalia mtoto akanipatia tourist, nenda Port Reitz. Kweli nikatafuta tikiti nikaja hapa, nafika hapa nikapokelewa vizuri, na wakuwa na shida, wakamwangalia na ile picha na kutoka kule, wakaona tu ni sawa, na nikapokelewa, ndio nikafanywa hii huduma. Na kweli namshukuru Mungu kwa vile namuona si vile, hata kama hajafunguliwa, lakini yale mazuri yanaonekana. Maana ilikuwa hata pia hiyo miguu yenyewe hata akikaa kama vile hakai hivi itapisana hivi. Sasa na matumaini ya kuwa hii hospitali ni nzuri na itatengeneza kile mahali, maana inasikika kile mahali. Sikuwa tu ni hapa tu Mombasa tu peke yake. Kwa mama mimi nina ile ya kuwa pengine inajulikana kile mahali, kwa sababu sikutafuta, mimi nimefanya kutumwa tu. Inaonekana inajulikana kile upande. Sasa mimi tu shukrani yangu ni kuwa hii hospitali idumu na itengeneze hivi hivi ilivyo. Yaani wapokee wageni kutoka mbalimbali, watu wafaidike kutoka hii hospitali.
Asante sana. Basi mpenzi mtazamaji, umeona hao ni wazazi ambao wako na watoto wao hapa na wanatoka maeneo tofauti tofauti ya nchi hii yetu ya Kenya. Na hii ilikuwa tuko katika kitengo cha ward, lakini hii ni girls ward badala ya kutoka kule children's ward. Basi mpenzi mtazamaji, andamana nami hadi tamati kwa sababu bado tunaenda, kuna department bado hatujazifikia na pia kuna vitengo bado hatujavifikia. Kwa hivyo ungana nami ili tuzidi kuona APDK Rehabilitation Center ina nini na nini na inafanya nini zaidi hapa kaunti ya Mombasa, ikiwa ni rehabilitation pekee ambayo ina deal na mambo ya watu wanaoishi na walemavu hasa watoto.
Tusiwatenge, furaha wapate, wasijisi wanyonge. Usijione hauna kasoro, ukadhani wao ndo wamejitakia. Shida, mateso na migogoro wanayoyapitia kwenye hii dunia. Sauti ya ulemavu inasikika, inaliza, usitenge hujafa hujaumbika, inaumiza. Sauti ya ulemavu inasikika, inaliza, sote wenzetu wakihangaika, pia wao wanaweza.
Kilema sio chanzo cha kuwatenga wenzetu, tuacheni kubaguana. Kiburi sio sifa yetu, wamenyimwa miguu sio kwa hawezi kutembea, tuwashike mikono yao, inabidi kuwatetea. Hasidi ndo anayemnyima mwenzake elimu, inabidi tuwape heshima, sio kuwadhulumu. Jamii inasahau kwa kuwatenga walemavu. Kwa nini tunadharau na kujiona mashupavu? Mbona tusikitike zaidi kwa tulozaliwa nao na kuwabagua wenzetu kwa kauli ya shauri yao? Tuwape elimu bora, kazi, matibabu, tusiwanyime nafasi. Kilema sio sababu yao. Tuwape elimu bora, kazi, matibabu. Leo yeye, kesho wewe, dharau sio ustaarabu.
Mpenzi mtazamaji, tukianza hizi wards tuliambiwa hapa APDK Rehabilitation Center kuna wards tatu, na ndio maana tumeanza children's ward, tukaja girls ward, na sasa hii ndio ward ya mwisho ambayo ni boys ward. Lakini kwa sababu tuko na mhusika, wacha atuelezee hawa walio hapa pia ni kina nani na wako katika hali gani.
Kama vile nilisema, hii ni ward ya tatu ambayo ni ya boys ward, na sana sana zile conditions ziko hapa tuna deal na inaitwa genu valgum, ama miguu inagongana hapa hivi, ama genu varus inakaa kama hivi round, ama club foot. Sasa hawa watoto wote, majority ya hawa wote wamefanyiwa surgery na wanaendelea vizuri na wako katika different stages za kupona. Wengine washaanza kutembea, wametolewa plaster, hata wamebaki tu kudischargiwa waende nyumbani. Twashukuru kazi nzuri tu kwa sababu wanapona vizuri. Yeah, that's our happiness. Yes.
Sisi kutoka runinga ya Tawala tunasema hongera na hongera tena kwa kazi nzuri hiyo ambayo mnaifanya. Basi mpenzi mtazamaji, ungana nami hadi tamati kwa sababu bado tumemalizana na wards, lakini tumeambiwa tukianza tumeambiwa kuna departments ambazo ziko hapa na tumemalizana ile department ya ward na bado tunaenda zile zingine tuone ni nini APDK Rehabilitation Center inafanya mbali na hizi ward ambazo tumeziona.
Sauti ya ulemavu inasikika, inaliza, usitenge hujafa hujaumbika, inaumiza. Sauti ya ulemavu
Chanzo cha kuwatenga wenzetu, tuacheni kubaguana, kiburi sio sifa yetu. Wamenyimwa miguu sio kwa hawezi kutembea, tuwashike mikono yao, inabidi kuwatetea. Hasidi ndo anayemnyima mwenzake elimu, inabidi tu.
Baada ya kutoka zile wadi ambazo tulikuwa tunaonyeshwa na yule mhusika kule, tumekuja katika department nyingine, na department nyingine ni department ambayo inaitwa physiotherapy department. Lakini kwa sababu mimi sio mhusika sana na sio mweledi sana wa maneno haya ya physiotherapy, yuko hapa mhusika ambaye atatuelezea katika kitengo hiki ama department hii ya physiotherapy department wanafanya nini na nini na hawa watoto ambao wako hapo. Kuna vifaa hapa pia naviona, atatuelezea, lakini atajitambulisha yeye ni nani na hapa kwenye physiotherapy department wanafanya nini. Karibu sana, habari yako?
Mzuri sana. Kwa majina naitwa Michael Wanyonyi. Mimi ndio mhusika mkuu ama daktari wa mazoezi, na katika hii department tunashughulikia sema magonjwa ya aina mbalimbali, haswa yale magonjwa ambayo tunasema ni orthopedic conditions. Na sana sana hapa tuna watoto ambao huwa wanaletwa ambao ni walemavu, ambao miguu yao utapata kuwa magoti yamepinda kwenda sehemu ya ndani, na wengine pia magoti yanapinda kwenda sehemu ya nje. So baada ya kuwakagua na kuangalia hiyo shida ambao wako nayo, kiwango ambacho hiyo miguu imepinda, huwa tuna wengi wao huwa wanafanyiwa upasuaji ambao unahakikisha kuwa ile miguu inaweza kunyooshwa na ule ulemavu kuweza kuondolewa. Na kuna wale wengine pia ambao kama bado ni wadogo, huwa tuweza kunyoosha hiyo miguu kutumia ile plaster, na wakifungwa kwa muda fulani hiyo miguu yao iweze kunyooka. Na pia kuna magonjwa mengine kama pia cerebral palsy, ambapo wale watoto huwa wanaletwa kila wakati na huwa wanafanyiwa mazoezi ili ile miguu yao iweze kupata ile nguvu, iweze kuwastahimili, iweze kusimama na viungo vyao viweze kuwa vyema. Na pia tunafanya kitu inaitwa outreach program, ambapo huwa sometimes wale wazazi hawezi kuja hapa kwa clinic kwa sababu wanakosa tuseme labda ile fare. So huwa tunaenda kule vijijini ambapo tuna centers katika sehemu fulani fulani ambapo huwa tunaenda kuwafanyia pale ile physiotherapy ili iweze pia kuwasaidia. Na kwa wakati huo huo pia kuna wagonjwa ambao ni watu wazima ambao wana matatizo mengine kama vile ambao wanaumwa na mgongo. Kuna wengine pia wana ile matatizo ya kupooza ambao tunaitwa maybe kama ni ile hiyo stroke, ambao huwa wanafika hapa pia tunawafanyia mazoezi kuhakikisha kuwa vile viungo vyao na misuli yao inapata nguvu ili kuweza kuwastahimili kuendelea na shughuli ambazo wanaweza kufanya wao wenyewe. Na kama jinsi mlivyokuwa mmepitia kule wodini, wale watoto ambao kule kwa wodini wote wamepitia katika hii department ya physiotherapy. Sisi ndio tuliowafanyia ile assessment kuhakikisha kuwa wako vipi, wengine wamefanyiwa upasuaji, wengine wanaendelea kungoja upasuaji. Sana sana kuna wale ambao wanakuwa na ile miguu inapinda kwa ile sehemu ya chini ambao huwa tunasema ni club foot. Sana sana hao huwa wanafungwa plaster kwa muda fulani, alafu ndio wanaonekana na madaktari ambao ni wa upasuaji, ndiposa tunajua au tunagundua ni upasuaji upi ambao unastahili kwa wakati huo kulingana na vile miguu yao itakuwa. Na hapa pia tuna vifaa tofauti tofauti ambavyo ni muhimu sana katika kutumia katika ile hali ya kuhakikisha wale watoto wanapata yale matibabu ambayo yanastahili. Kwa mfano, unaona inakaa kama baiskeli. Kwa ufupi huwa inaitwa static bicycle. Na sana sana inatumika katika tuseme wale wagonjwa ambao tuseme wana misuli yao haina nguvu ya kutosha, huwa wanatumia hii ili katika harakati ya kufanya ni kama wanaendesha, misuli yao huwa kwa njia moja ama nyingine inaendelea kupata ile nguvu. So inawasaidia kwa sababu sana wale watoto ambao wanafanyiwa upasuaji wakifungwa ile plaster kwa muda fulani, hiyo misuli yao inapoteza nguvu. So baada ya kutoa ile plaster, tukiona kuwa ile misuli yao bado haina ile nguvu ya kutosha, huwa wanaletwa hapa, mtoto anaketi hapa juu, ama hata kama ni mtu mzima ambaye tuseme labda amepooza na nguvu pia iko chini, so anaketi hapa juu, alafu anajaribu kuendesha kama ile tu baiskeli ya kawaida, lakini tofauti kuwa ni hii haisongi, ni ile tu inasunguka, na kuna vile tunafanya kulingana na ile nguvu ule mgonjwa atakuwa nayo. Sasa kama ni ambayo ni nguvu kidogo, tuna reduce kidogo na kwa nyepesi. Akiendelea, tuendelea kuongeza, inamaanisha nguvu yake ya misuli inaendelea kufanya nini? Kuongezeka. Na hivyo ndio anaendelea Pata nguvu ya kutosha. Hapa pia kuna kifaa kingine. Hiki kifaa huwa kinawasaidia sana wakati wa kutembea. Kinaitwa hii ni walking frame. Walking frame huwa inatumika sana sana wale watoto wajua wakishatoka kule kwa after kufanya operation hawezi wakasimama wenyewe. So wanashika kile kifaa alafu wanatembea nacho, ndiposa wanaenda kutoka sehemu moja hadi nyingine. Wakati wanatembea pia wanajiwezesha miguu yao kupata nguvu na wanaendelea kufanya vizuri. Hivi vifaa vingine pia ni sawa na kama kile kifaa cha kwanza, hizi bado ni static bicycles, zinafanya kazi kama kile kifaa cha kwanza, ni ile tu, kile ni kikubwa. Alafu hapa tuna chuma ambacho kinaitwa parallel bar.
Ngoje, hii pia ni kifaa. Unajua nilikuwa nafikiri ni mahali kwa watu kukaa. Hii pia ni kifaa.
Hiki pia ni kifaa kwa sababu wale watoto ama mtu mzima ambaye ana upungufu wa nguvu katika misuli yake hawezi akasimama mwenyewe. So huwa wanaegemea hapa, wanashikilia hapa, alafu sasa tunawafunza jinsi ya kutembea. So wakati wanatembea wanajishikilia hapa. Ndio baadaye wakiweza kutembea wenyewe, tutawaondoa watatumia kifaa, watatumia kama kifaa kile ambacho wanaweza kuenda nacho kule sehemu ya nje. Ya, hiyo ndio kazi yake. Na pia pale unaona kuna kioo. Kile kioo si cha labda kuangalia urembo wako. Kile kioo kinatumika katika matibabu, ambapo yale matibabu ni kuwa kuna wale ambao wakati wanatembea wanakosa ile kujiamini. So wakitumia kile kioo wanaweza kujiangalia vile wanatembea, alafu pia inawapa ile morali na anaweza kujitia bidii zaidi na anaweza kutembea vizuri. Na wengine ambao pia wanapata wana kupoza, tuseme labda amepoza sehemu moja ya uso, mdomo uko hii sehemu nyingine. Kuna mazoezi maalum ambao huwa tunawaeleza wanafanya wakiangalia kile kioo, ndiposa pia wasifanye sehemu ambayo haistahili. Ndio.
Asante sana. Hata mimi nimejifunza jambo sikuwa najua, kumbe kuna kioo ambacho chatumika katika physiotherapy department ya kusaidia kuleta ukakamavu na pia ile weni nguvu, kutia mtoto nguvu. Basi mpenzi mtazamaji, hiyo ni physiotherapy department na umejionea vile vifaa ambavyo watoto hutumia kwa kuweza kurudisha hali zao zile za sawa baada ya pengine ya kufanyiwa operation na masuala kama hayo ambayo tumeelezewa na daktari hapa. Lakini bado kuna mwingine nataka anielezee kuhusiana na department hii hii kama sijakosea, si ndio? Ndio ili tujue zaidi hasa wanafanya nini hapa. Ungana nami mpenzi mtazamaji, maana tumekuja leo APDK Rehabilitation Center ili kujua na kufahamu hasa senta hii inafanya nini na nini na nini ambayo inapatikana katika senta hii. Basi mpenzi mtazamaji, usiende mbali, ungana nami kwa sababu sasa hivi tunaenda kule kwa department nyingine ili tuzidi kuelimishwa na kujulishwa yanayojiri hapa APDK Rehabilitation Center.
Sauti ya ulemavu inawapenda, haijawatenga. Sauti ya huruma inawapenda, haijawatenga. Ramla Saidi anawapenda,
Basi mpenzi mtazamaji, baada ya kuongea na Dr. Michael ama Daktari Michael ambaye yuko katika kitengo hiki cha physiotherapy hapa APDK Rehabilitation Center, tuko na daktari mwenza ambaye atatuelezea yeye pia anatoka wapi na anafanya nini maeneo haya, maana leo nimemkuta hapa lakini ameniambia sio makazi yake hapa. Karibu sana na asante kwa kutenga wakati wako nasi.
Nimeshukuru. Kwa majina naitwa Daktari Philemon Ogeto Nyambati, daktari wa upasuaji ya mfupa kutoka hospitali ya Kiwa Hospital pale Kijabe, na tunashirikiana na hapa APDK Port Reitz. Na nimekuja kuona watoto walio na shida za uti wa mgongo na kama miguu kupooza na pia inaitwa clubfoot, miguu kujipinda. Hiyo ndio tunafanya hapa. Nimekuja kuwaona wenye tumefanya upasuaji na pia kule tukishirikiana na APDK kuweza kama kuna njia wanaweza kusaidika. Ndio.
Pengine huwa nyinyi kama shirika ambao mwashirikiana nao mnakuja hapa mara ngapi kwa mwaka ama huwa ratiba yenu ikoje?
Huwa tunakuja kila miezi miwili na tunaweza kuona watoto kama kuna wamefanyiwa upasuaji ama wanaohitaji upasuaji ama wanaohitaji tukishirikiana na madaktari wa hapa APDK kama kuna mazoezi ya kufanywa ama hali ya kupimwa the miguu bandia. Ndio.
Asante sana daktari, na tunaomba kuona, nilikuwa naona uko na mgonjwa hapa, utatuonyesha kidogo kile unachomfanyia ili pia mtazamaji aone madaktari kutoka Kijabe wanafanya nini APDK.
Okay.
Muktadiri nawapenda, haijawatenga. Shirku Amuri wanawapenda, Clan haijawatenga, tunawapenda.
Tukishirikiana na mgonjwa huyu, nilikuwa na jaribu kwanza kumwona, alikuwa na shida ya kutembea na nilikuwa napanga kumpima na niweze kujua chanzo cha hii ni nini. Ndio.
Sawa sawa, sisi tunakutakia kazi njema na asante sana, hongera kwa kazi nzuri ambayo mnafanya nyinyi pamoja na mkiwa mnashirikiana na APDK Port Reitz. Asante sana. Basi mpenzi mtazamaji, huyo alikuwa daktari ambaye ni wale washiriki ambao wanashirikiana na APDK Rehabilitation Center, na amesema anatoka Kijabe, na huyo ni client wake ambaye anaendelea kumuona kama unavyoona hapo mpenzi mtazamaji, na hiyo ndiyo kazi ambayo APDK Rehabilitation Center wanaifanya hapa Mombasa, na kama ulivyoona hapo awali ni kwamba wako karibu dunia, Kenya nzima kwa jumla, kwa sababu tumeona wagonjwa kutoka Lamu, tumeona wagonjwa kutoka mahali tofauti tofauti, kumaanisha ya kwamba APDK sio ya Mombasa peke yake na sio ya Pwani peke yake, bali pia kaunti zingine tofauti tofauti wanaweza kuwa hapa na kuhudumiwa, kupata huduma kama huduma ile ambayo mwingine yule anaweza kuipata. Ungana nami mpenzi mtazamaji, maana sio mwisho. Tumeambiwa APDK Center wako na huduma nyingi na wako pia na different department, na sasa tumefika katika physiotherapy department, kuna nyingine bado tunaenda. Kwa hivyo usichoke, ungana nami tujue hasa APDK Rehabilitation Center ni nini na nini chenye wanafanya wakiwa hapa. Na mpenzi mtazamaji, baada ya kuzungumza na Dr. Michael, kama sijakosea jina lake, na kule kitengo cha physiotherapy department, tumefika department nyingine ambayo ni department ya occupational therapy, Na yeye niko na mhusika atatuelezea katika department hii wanafanya nini na nini, na pia kuna vifaa nimeona hapa atatuonyesha na atatuelezea vinatumika vipi na kwa wagonjwa ambao wako katika hali gani. Asante sana kwa kujiunga nasi, na utaanza na majina yako na utuelezee department yako inahusika na nini na nini. Karibu.
Asante sana, naitwa Alvin Kipsang. Mimi ni occupational therapist na hii ndio ofisi yetu ambayo tunafanya kazi. Sisi hufanya kazi na watoto ambao wako na shida tofauti. Tunasemanga watoto walemavu. Shida ambazo watoto hukuwa nazo ni mingi, shida nyingi. Kuna cases inaitwa cerebral palsy, kuna cases inaitwa autism, kuna cases za delayed milestone. So kama occupational therapist, sisi ndio tunahusika na hao watoto kuhakikisha wanaweza kufanya mambo ya kimsingi kwa wenyewe ama kwa msaada ambao ni kidogo bila kutegemea mtu mwingine yeyote. So hiyo ndio kile ambacho haswa tunafanya katika kitengo hiki cha occupational therapist. Hiki ni kitengo chetu. Jinsi ambavyo mumeona, tuko na vitu mingi mahali hapa. Kuanzia nyuma yangu hapa unaweza kuona tuko na kioo, tuko na chuma hapa inaitwa parallel bars. Hizi zote zinatusaidia wakati tunawafundisha watoto kutembea. Tunawaweka watoto waanze kutembea wanaanza upande ule mwingine wakielekea huku kwa kioo. So watoto tunawaweka huku, hizi zinasaidia watoto ambao hawawezi kutembea bila msaada. So hizi chuma ndio wanashikilia, wanaanza kujifunza kutembea nazo. Hapo nyuma yako pia tuko na crutches. Kuna watoto ambao huwa wanaweza tembea lakini wanahitaji msaada ya crutches. So hao watoto ni wanatumia crutches kando na kutumia parallel bars, wanaweza tumia hizi. Inawasaidia pia katika kutembea. Hapa nyuma yako pia tuko na calipers. Calipers inawasaidia. Samahani. Calipers imetengenezwa ili ipate kusaidia watoto ambao kwa magoti yao hawana nguvu. Ukiona vizuri imewekwa chuma na hii chuma inawasaidia, inafunga kutoka chini ya mguu hadi hapa kwa mapacha. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya vitu ambazo tunasaidia wakati tunatumia wakati tunawafundisha hawa watoto ama tunawaweka katika mazoezi ili wapate, tukijaribu waone ya kwamba wanaweza kutembea wao wenyewe bila ama wakiwa na kusaidiwa kidogo.
So wasije wakategemea ama kulala tu chini kwa kutegemea mtu awasaidie. Upande ule mwingine pia, kama unaweza angalia upande huu, tuko na hii chuma kubwa hapa. This is called, inaitwa vestibulator. Kuna watoto ambao wako na uoga, huwa tunawaweka hapa, inaitwa pembea sana sana kwa watu wa pwani. Tukiwaweka hapa, tunaweka hapa kupembea, na hiyo inasaidia kupunguza uoga. Wale watoto ambao hawana balance, hawezi kusimama kwa sababu ya uoga, ukiwaweka hapa unaanza kwa kuswing hii kitu pole pole, na hapo uoga inaanza kupungua, na hatimaye watoto wale ambao walikuwa wanasumbuliwa na uoga, utapata uoga umepungua na wameanza kutembea wenyewe. Hii pia inasaidia watoto kushika kusimama. Kuna mtoto ambaye utapata ni mwoga, hawezi akasimama mpaka ashikilie mahali. So hii imetengenezwa katika hali ya kwa watoto wote. Kuna wale watoto wadogo na mpaka wale ambao wanaweza shikilia hapa juu. So hizi ni baadhi ya vitu ambazo tunatumia katika kitengo hiki. Hii mpira pia tunaitanga sensory ball. Tunamweka mtoto hapa juu. Watoto karibu kesi mingi tunaweka watoto hapa juu. Tukianza na kesi kama cerebral palsy, kuna watoto ambao tunaweka hapo kwa sababu wale wengine ambao they need balancing, wanahitaji to be trained balancing, tunaweka hapa. Pia hii husaidia kutoa uoga, inafanya tu kazi sawa na hii, lakini inategemea pia ni mtoto wa kiwango gani. So hizi ni vitu ambazo tunatumia katika kitengo hiki, na hapa tunaitanga roller. Hapa ndani unaweka mtoto anasimama na anashikilia upande huu juu.
Mtoto akiingia hapa ndani hataogopa jamani, daktari.
Watoto kuna wengine wanaogopa, lakini hii hutusaidia tunapomweka mtoto anaweza shikilia mahali akasimama kwa muda, baadaye unaweza ilaza hii chini, mtoto anaingia upande huu na anatokea ule upande mwingine. So wakati tuko katika mazoezi tunafanya vitu mingi tukitumia hizi vitu, na hizi ni baadhi tu ya vitu ambazo tunatumia katika hii department yetu ya occupational therapist. Upande ule mwingine wa meza kuna baadhi ya vitu ambazo tunatumia wakati tunataka kuwafundisha watoto kuandika. Kama occupational therapist, wale watoto ambao hata wako na shida ya kushika kalamu, hiyo ni jukumu letu, ni kazi yetu kuwafundisha wajue jinsi ya kushika kalamu, jinsi ya kuandika. Na ndio maana ukiona meza yetu tuko na vitu inaitwa abacus, tuko na Velcro board. Hiyo yote inasaidia wakati tuna train mtoto kitu inaitwa dexterity, kujua kutumia mikono vizuri na fine motor movements. So that is called abacus. Hiyo unaona waya imesunguka sunguka na kuna vitu imewekwa pale ndani. So inasaidia wakati unamfunza mtoto kitu inaitwa hand dexterity. Kuna watoto hawawezi kushika vizuri, kuna watoto hawawezi kushika penseli, hawawezi kushika kalamu. Hata mtu mzima wakati mwingine huwa ameumia mikono, hawezi kushika. So hizo ni baadhi ya vitu ambazo tunatumia wakati tunawafundisha, kwa maana kazi letu kama occupational therapist ni kuhakikisha kwamba hao watu wanaweza kufanya kazi zao kwa wenyewe bila kutegemea mtu yeyote. So hiyo kimsingi ama kwa kimuktasari ndio ile kazi ambayo tunafanya katika department yetu. Asante.
Asante sana daktari, na kweli mnafanya kazi nzuri na hongera sana kwenu, kwa sababu nimeona hivi vifaa vilivyo pale. Mimi mwanzo ulipokuwa unaonyesha ile ya mwisho nilikuwa nafikiri ni kitu ya kuchezea, pengine ni toy ya mtoto kuchezea, kumbe ni njia ya kufanya mtoto aweze kushika kalamu ama aweze kushika kalamu peke yake na aandike. Kwa kweli mnafanya kazi nzuri, na kutoka kwetu sisi runinga ya Tawala tunasema hongereni sana kwa kazi yenu mnayofanya hapa APDK Rehabilitation Center. Basi mpenzi mtazamaji, hapo ilikuwa ni Department Occupational Physiotherapy. Na baada ya hapa mpenzi mtazamaji, bado kuna department nyingine tutaenda ili tuone hasa vitu gani ambavyo hapa APDK Rehabilitation Center wanafanya hao kama center, na umejionea mambo mengi wanayafanya hapa, lakini bado hawajamaliza, yani bado hatujamaliza kujua ni nini hasa wanafanya. Usichoke mpenzi mtazamaji, endelea kuungana nami mpaka tumalize hizi department ambazo ziko katika APDK Rehabilitation Center.
Kilema sio chanzo cha kuwatenga wenzetu, tuacheni kubaguana, kiburi sio sifa yetu. Wamenyimwa miguu sio kwa hawezi kutembea, tuwashike mikono yao, inabidi kuwatetea. Hasidi ndo anayemnyima mwenzake.
Basi mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia hapo awali, leo tumesema tuna Zungumzia vitengo vyote ambavyo viko hapa APDK Rehabilitation Center, na baada ya kuzunguka huko na kuona hizo department tofauti tofauti, tumefika kwa nyingine hapa ambayo ni Neuro Department, na tuko naye mhusika mkuu na atatuelezea majina yake ni nani na hiyo department yake ama kitengo chake kinahusika na nini na nini. Na hapa APDK ameniambia ni mgeni, lakini atatuambia kama hapa APDK amefikaje. Karibu sana, habari yako?
Mzuri sana.
Karibu Mombasa, utatuambia majina yako alafu utuambie umefikaje Mombasa haya hasa hapa APDK.
Ya, asanteni sana kwa majina yangu ninaitwa Jane Mutinda na mimi ni muuguzi kwa department iko Kijabe Hospital ya Betha, inaitwa Bethany Kids. Kazi yangu ninafanya kufuata watoto ambao wako na shida ya spina bifida na hydrocephalus, na tunapofanya surgeries huko Kijabe huwa tunakuja karibu na wao tufanye kitu tunaita rehabilitation, na hiyo ndio imenileta hapa Mombasa.
Na pengine huwa mwashirikiana na waja hapa baada ya muda gani ule, na changamoto gani huwa mwafanya katika hii mapata nyinyi kama department?
Well, hapa huwa tunakuja kila baada ya miezi miwili hivi, na tunapokuja tunakuta wahudumu wenzetu hapa Port Reitz ambao wametupea mahala pa kuonea hawa watoto. Tunapoona hawa watoto kuna mambo ya mazoezi, tunaacha at least wakiendelea na ile kazi yenye tumeanza, wanaiendeleza mpaka wakati ule mwingine tutarudi.
Asante sana Jane, na pengine mkija hapa huwa mnakaa kwa muda gani? Kama vile leo mmekuja na mtakaa hapa kwa muda gani na mrudi?
Well, kama leo wakati huu wenye tumekuja hapa tutakaa siku tatu. Tulifika hapo jana, tukapumzika na leo tukakuja tukaona watoto karibu 40. Tutalala hapa tena ndio tuamkie kesho tuone wengine kama hawa 40, alafu tutaenda kwetu siku the following day. Yeah.
Ni changamoto gani zenye mwapata nyinyi katika hii department yenu?
Changamoto ni mingi sana na haswa kwa hawa watoto wetu juu hiyo disability huwa inawadrain sana kifedha, na kwa hivyo unakuta kuna watoto mnataka muone ili muendeleze yale mambo mlikuwa mmeanza, unakuta hawakuweza kufika. Wasipofika unajaribu kuwafuata na mambo ya simu ndio ujue ni kwa nini huyu mtoto hajaletwa hapa. So wengi atakwambia kwamba hana pesa ya kutosha, wengine waliachwa na bwana zao, kwa hivyo ni single mothers, wanashindwa kujihitimu kimaisha, na kwa hivyo ile changamoto inakuja na hiyo ni kwamba unawakuta wamelegea. Ikiwa kuna mazoezi walikuwa wanafanyiwa, unakuta huyo mtoto hajafanyishwa mazoezi, na kwa hivyo anarudi kuwa na ile shida, inakuwa so complicated. Yeah.
Asante sana Dr. Jane, na kama ulivyosikia amezungumzia kwa kifupi lakini kwa muelewa, na kila mtu ameelewa kuhusiana na kile kitengo chake anafanya nini, na hao ni wale washirika ama ni wale baadhi ya washirika ambao wanashirikiana na APDK Port Reitz ambao ni Rehabilitation Center iko Mombasa na inafanya hayo mambo ambayo tumeshayaona, na bado pia kuna department nyingine ama kitengo chengine ninaenda ili mpenzi mtazamaji tujue ni nini na nini hasa APDK Port Reitz Rehabilitation Center inafanya hapa, na kama tulivyoona vile ni mengi ambayo wameyafanya. Na kutoka hapa runinga ya Tawala, kutoka kwangu mimi Salma binti Athmani nasema hongera sana kwa APDK na washirika wote, na ndio maana leo tuko hapa. Basi mpenzi mtazamaji, ungana nami tuende hadi kule kwengine ambako tuone kile kitengo chengine ama vile vitengo vilivyobakia ni nini pia wanafanya wakiwa hapa APDK Port Reitz Rehabilitation Center.
Sauti ya ulemavu inasikika, inaliza, usotenge hujafa hujaumbika, inaumiza. Sauti ya ulemavu inasikika.
Basi Mpenzi mtazamaji, hayo yalikuwa makala maalum ya APDK Port Reitz Rehabilitation Center ambayo iko Mombasa na inafanya urekebishaji wa watoto ama watu ambao wanaishi na uatilifu ama ulemavu. Na kama ulivyoona, yalikuwa makala maalum na ni makala ambayo kweli yanagusa moyo na yanagusa mioyo ya wengi. Na sasa ni changamoto kwa pengine kuna mfadhili anataka kuleta msaada wake mahali hapa, yuko tayari, anaruhusiwa na anaweza kufika. APDK iko maeneo ya Port Reitz, kaunti ya Mombasa, na hii ni rehabilitation ya watoto ambao wanaishi na ulemavu pekee ambayo inapatikana hapa kaunti ya Mombasa katika zile 10 ambazo zinapatikana Kenya nzima kwa ujumla. Na pia ni changamoto vile vile kwa wazazi na walezi ambao wanalea watoto ambao wanaishi na uatilifu ama ulemavu pale manyumbani, kwa sababu kunao wengi bado mpaka sasa wanawaficha watoto wao ambao wanaishi na ulemavu, na ni wakati sasa umefika wazazi wawakumbatie watoto ambao wanaishi na ulemavu ama uatilifu, wawapende kama wanavyopenda wale watoto wengine, na endapo kuna kitu ama kuna shida ambazo zinawakumba watoto wao, basi wanaruhusiwa pia vile vile, kama mlivyosikia kutoka kwa coordinator mwenyewe amesema kila mmoja anaruhusiwa kufika mahali hapa na vile vile atapata huduma kama vile mlivyosikia wale watoto wengine walikuja hapa wakiwa hali mbaya na sasa wamepona na wengine wanaendelea kupokea matibabu. Kwa hivyo wazazi, changamoto kwenu, na ni wakati pia sasa mwafaka umefika wa kuwa hamufichi tena wale watoto ambao wanaishi na uatilifu. Yamekuwa makala maalum haya ya APDK Port Reitz Rehabilitation Center kutoka kaunti ya Mombasa, na mimi nimekuwa wako mwandalizi na msimulizi, sio mwingine bali ni Salma binti Athmani. Nasema asante sana kwa mpiga picha na mwelekezi na mwendesha kipindi hiki ama mwenye aliyeendesha makala haya ya siku ya leo ambaye ni Peter Menza, na vile vile mkurugenzi wa runinga ya Tawala kwa kutupatia fursa hii na kuweza kupeperusha makala haya hapa kwenye runinga ya Tawala, na vile vile pia coordinator wa mahali hapa Port Reitz Center, tunasema asante sana, na vile vile kazi nzuri ambayo mnafanya kutoka shirika la Tawala ama kutoka runinga ya Tawala, tunasema asante sana kwa kutupatia nafasi hii, na pia tunasema hongereni APDK Port Reitz Center ambayo Rehabilitation Center kwa kazi nzuri ambayo mnafanya, na Mungu awabariki.
Sauti ya ulemavu inasikika, inaliza, sotenge hujafa hujaumbika, inaumiza. Sauti ya ulemavu inasikika, inaliza, tuwashike wenzetu wakihangaika, pia wao wanaweza.